Niko na mtu mzuri sana anaitwa Hinga Charles Mwaura, ako South Africa. Wacha twende tumlete akuja atusaidie na hii program ya housing. Tukaenda tukatafuta Mwaura huyo tukamlete, akakuja tukamfanya PS wetu wa housing. Lakini wakati kiliumana, Uhuru akaniambia wachana na hii kitu. Housing ikazama. Lakini hata baada ya kuzama tukaweka manifesto tena 2022. Wale watu ya Azimio wakaweka manifesto 2022. Lakini siku ya implementation, oh, huyu mtu Zakayo, oh, hapo ndio nikakuwa Kasongo na nikakuwa Zakayo. Nyie mnanielewa? Lakini niwaulize, manyumba mmeziona? Vijana wako kazini? Si Kenya inabadilika? Na hii ni kazi tu, hii ni kazi ya miaka 2. Let me tell you, hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu, in 5 years, in 10 years, in 15 years, in 20 years, Kenya hii hamutaitambua tena. It will be different. We are going to change this country. Mi nataka niwaulize watu wa Nyeri, kama tungeanzisha hii program 20, 30 years ago, Kenya hii would be very, very different. So mimi na wakati tulikuwa tunafanya hii program, watu wengi wanasema hapana, hii ni pesa tu, hao watu wanataka kuiba. Huyu Ruto anataka kuuza simiti. Oh, huyu Ruto anataka kuuza sijui chuma. Sasa mimi niko na chuma na simiti ya kuuza ya kupeleka wapi? Hawa vijana wote, hii manyumba yote utauza simiti kila mahali. Nyinyi mnanielewa? Niguo kana tiguo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nasimama mbele yenu bila ya uoga wowote to tell you that we are moving forward. I am very, mimi, my friends, watu wa Nyeri, ile kura mlinipigia sijawaangusha, and I will not. Siwezi kuangusha. Siwezi kuangusha kwa sababu kazi mlinipatia ni ya kubadilisha Kenya, na hii Kenya itabadilika. Tukiona na macho yetu hivi hivi, Kenya hii itabadilika. Tukafanya hiyo kazi, affordable housing inaendelea. Saa hizi masoko tunajenga kupitia kwa hiyo tu hazina ya housing levy, tunajenga masoko. Hapa Nyeri tunajenga soko 15 mpya. Nilikuja kufungua soko ya Mathira last week. Soko ya hapo Karatina town mumeiona? Tunaambiwa it does not exist. Muliiona? Si tulikuwa hapo pamoja na nyinyi? Muliiguza? Iko pale ama iko pale? Nilihama naye ama bado iko hapo? Na sio hiyo peke yake, hata hiyo soko ya mtumba ya hapo watu ya Karatina, hiyo soko ya mtumba mimi nakuja kujenga. Na soko zingine 15 hapa Nyeri. Na soko 450 tunajenga Kenya mzima. Kwa sababu tumesema tunataka soko mahali mazao yetu ya shambani tukizileta kuwe na mahali ya storage, kule mahali ya cold room ndio isiharibike, kuwe na mahali ya kuuza, kuwe na mahali iko na maji, iko na stima, iko na usafi, iko na choo mzuri, watu hawauzi kwa vumbi, watu hawauzi kwa matope, tuwe na hygiene, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Nyeri mnanielewa? Yes. And I say so proudly because we are transforming this nation. Na hii ni kazi tu ya miaka 3. Na miaka 3 ya makelele na maandamano na nini na nini, lakini tunasonga. Hiyo ni nafasi yetu ya kwanza. Nafasi ya pili niliwaambia ya kupanga ajira ni nafasi ya business process outsourcing, digital jobs. Tukasema ya kwamba Wakenya ni watu wa bidii, wafanyikazi wa bidii, na tukaweka mpango ya kwamba tuwe na kazi katika mitandao yetu.
Pale kwa digital jobs, hawa wabunge wako na pesa ya kuanzisha.